Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Naam, karibu mdau wa HMG, karibu tuangazie ama tuendeleze historia yetu ambayo inasema Orthodoxy barani Africa ama historia ya Ukristo barani Africa. Katika makala iliyopita tumeishia sehemu inayosema baadaye kule Ethiopia walifika wamonaki kutoka Misri na Shamu, ndio walioanza kufundisha na kuwabatiza Wahabeshi wengi. Ndio mwanzo wa taifa la Kikristo la Ethiopia. Wahabeshi wametunza ulisi wa Ukristo ama ulisi wa Kikristo mpaka leo hii. Ukristo wao unafuata mapokeo ya Orthodoksi wa Mashariki yalivyo hata Misri. Mapokeo katika karne ya 20 walipokea maaskofu wao wote kutoka kanisa la Kikopti la Misri. Hapa ndipo tulipoishia katika makala iliyopita. Karibu kwa mwendelezo.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Mwendelezo tunaanza sehemu inayosema mabadiliko katika karne ya 7 kuja kwa Uislamu. Ni mabadiliko katika karne ya 7. Hii ni kuja kwa dini ya Uislamu ama kuja kwa Waislamu. Yote kwa yote, kumbuka kwamba hizi dini tumeletewa. Sasa twende katika mabadiliko katika karne ya 7 kuja kwa Uislamu. Labda tumeshangaa kusikia kwamba leo hii wako Wakristo milioni kadhaa kule Misri, kwa sababu tumesikia na Waislamu. Kumbe katika karne 7 za kwanza baada ya Ukristo hali ilikuwa tofauti. Ilikuwaje? Afrika ya Kaskazini ilikuwa nchi ya Wakristo, lakini baadaye yalitokea mageuzi makubwa yaliyokuwa muhimu sana katika historia ya Afrika. Kwanza ilikuwa ni uenezi wa Uislamu. Mnamo mwaka wa 610 BK, sehemu kubwa ya Afrika ya Kaskazini iliunganika tena chini ya dola la Roma lililotawaliwa kutoka mji wa Bizanti, Roma ya Mashariki. Lakini utawala huo ulikuwa hafifu kulingana na zamani za Roma ya kale. Wenyeji wa Misri na mkoa wa Afrika ambao kwa leo ni Tunisia ya leo walipinga utawala wa Bizanti. Wakristo wengi katika nchi hizo walikataa usimamizi wa askofu wao mkuu wa Bizanti, wakifuata viongozi wao wa kitaifa. Viongozi wa kanisa la Kikopti Misri waliteswa na serikali ya Bizanti. Dola la Roma ya Mashariki ilichosha nguvu zake vitani dhidi ya majirani yao wa Uajemi na makabila yaliyostaarabika kutoka kaskazini. Hali ilibadilika ghafla mnamo mwaka 640 BK. Habari za imani mpya kati ya Waarabu zilisikika tangu mwaka 622 kutoka eneo la Maka na Madina. Kiongozi mpya aliyeitwa Muhammad aliunganisha makabila yote ya Waarabu katika muungano mmoja ama Mungu mmoja. Baada ya kifo cha Muhammad, wafuasi wake walitoka nje ya jangwa la Uarabuni na kushambulia maeneo jirani ya Bizanti na Uajemi. Walipigana na majeshi ya nchi hizo na kuyashinda. Mwaka wa 640 waliingia nchini Misri. Baadhi ya wenyeji wa Kopti waliwapokea kwa matumaini ya kuwa watamaliza utawala wa Bizanti. Jeshi la Bizanti lilishindwa kwa kukosa msaada wa wazalendo. Kiongozi Muislamu aliahidi madhehebu yote yataheshimiwa. Alifanya mkataba na Wakristo waendelee na ibada zao na desturi zao. Lakini baada ya muda Wamisri waliona kwamba wamekuwa watu wa ngazi ya chini nchini mwao. Mabwana wapya walianza kubadilisha utamaduni wa nchi. Aliyejiunga na Uislamu na kujifunza Kiarabu alikubalika, lakini Wakristo wenyeji waliotunza urithi wao walibaguliwa. Majaribio yote ya kupigania uhuru yaligandamizwa vikali. Yote kwa yote ni sababu ya kuja kwa dini za wazungu ama watu weupe kutoka Mashariki ya Kati na Ulaya. Miaka 100 iliyofuata Waislamu waliteka sehemu iliyobaki ya Afrika ya Kaskazini. Miaka 6670 mpaka 6696 waliteka mkoa wa Afrika ya Kiroma pamoja na Kasago, Tunisia ya leo. Mwaka 717 wakavuka mlango bahari na kuingia Hispania, Ulaya ya Kusini. Walifika mpaka Ufaransa wakarudishwa na wenyeji mwaka 732, lakini walitawala sehemu za Hispania kwa karne 7 zilizofuata. Kule Tunisia na Algeria, Ukristo ulikuwa dhaifu kutokana na mafarakano mengi ya miaka ya nyuma na dhuluma za Wavandali. Baada ya karne za kulaumiana kati ya Wakristo, wengine walikuwa na wasiwasi juu ya ukweli wa mafundisho ya kanisa. Katika nchi jirani Italia na Hispania, vita vikali vilipigwa. Vita ilikuwa ni kati ya Waarabu walioshambulia na Wakristo waliojitetea. Labda hali hiyo iliongeza moyo wa Waislamu kutovumilia kuwepo kwa Wakristo. Kanisa katika Afrika ya Kaskazini ilipotea baada ya karne chache. Twende tukaangazie sababu za Wakristo wengi kugeukia Uislamu.
Wafuasi wa Muhammadi walishambulia maeneo jirani ya Waroma wa Bizanti, hasa Afrika ya Kaskazini. Uislamu ulienea haraka sana kwa nguvu ya kijeshi katika nchi zilizokuwa na Wakristo wengi. Sababu kubwa udhaifu wa Wakristo wa Orthodoksi ilikuwa mafarakano kati yao, na hasa majaribio ya serikali ya Bizanti kuwalazimisha Wakristo wote kufuata uongozi wake, wakitumia na kutawala dini kama nguzo ya siasa yake, lakini mambo ya imani hayafai kulazimishwa. Hivyo katika nchi kama Misri, Wakristo waliofuata uhuru wa kisiasa walilazimishwa kuwa chini ya askofu wa Bizanti, wakajisikia wanagandamizwa kidini pia, si kisiasa tu. Waarabu Waislamu walipofika walikaribishwa mahali pengine kama wakombozi wanaomaliza utawala wa kidikteta. Waliwaahidi vikundi vyote vya Wakristo uhuru wa dini. Ahadi hiyo ilitimizwa kwa namna tofauti. Utawala wa Kiislamu ulifuata nchi hizo kwa njia ya vita. Mwanzoni walikuwa Waarabu kadhaa tu walichukua madaraka ya serikali kuu na kujenga makambi ya kijeshi katika kila nchi. Vijana wa Kiarabu walifuata baba zao, wakiitikia wito wa dini uliokuja pamoja na nafasi ya kupata maisha nafuu. Walifundishwa kwamba ikiwa watakufa vitani watapokewa na Mungu kama mashahidi wa imani na kuingia paradiso moja kwa moja. Lakini wasipokufa vitani watakuwa matajiri wakitawala nchi mpya na kupokea zaidi kodi za wenyeji wasio Waislamu. Imani ya aina hii iliwapa nguvu kweli na iliendelea kuvuta Waarabu wengi kutoka kwao kuhamia Afrika ya Kaskazini na Asia ya Kati. Chini ya utawala wa Waarabu Waislamu, wenyeji waliruhusiwa kuendelea na desturi zao, lakini hawakuwa na haki zote za uraia. Wasio Waislamu walijiona wanabaguliwa mbele ya Waislamu, walitozwa kodi kubwa ya pekee. Mahakamani hawakuweza kushuhudia dhidi ya Muislamu, walilazimishwa kuvaa nguo za pekee tofauti na Waislamu. Walikataliwa kupanda farasi, kujenga makanisa mapya au kutumia kengele makanisani. Waislamu walipata kipaumbele katika mambo yote. Hivyo polepole wenyeji walianza kutumia lugha ya Kiarabu pamoja na kujiunga na Uislamu. Bila shaka wazazi wengine walitumaini ya kuwasaidia watoto wao wapate maendeleo maishani wakifuata dini ya watawala. Kwa maana hata wewe ungekuwepo ungeanzisha dini yako, ungetawala eneo hilo, basi wengi wangefuata imani yako. Masharti ya kujiunga na Uislamu yalikuwa rahisi sana, hakuna mafundisho magumu. Mwanzoni inatosha kutamka shahada ya Kiislamu ambayo ni fupi sana. Ulipotaka kujiunga na Uislamu ulitakiwa kutamka maneno haya ambayo huitwa shahada. Nakiri ya kwamba Mungu ndiye mmoja tu na Muhammad ni mtume wangu. Lakini baadaye haikuwezekana kurudi katika Ukristo, maana sheria ya Kiislamu iliruhusu Mkristo kugeuka Muislamu. Lakini baadaye haikuwezekana kurudi katika Ukristo, maana sheria ya Kiislamu iliruhusu Mkristo kugeuka Muislamu, lakini ilikataza kwa adhabu ya kifo Muislamu asitoke katika imani hiyo na kufuata dini nyingine. Kwa kawaida Wakristo hawakulazimishwa kuacha imani yao. Viongozi wa Waarabu washindi walifanya mikataba na maaskofu wa Kikristo katika maeneo waliyoteka. Wakristo waliahidiwa ulinzi wa makanisa yao, wakiambiwa wanaweza kuendelea na mila na desturi zao walivyozoea. Lakini mara kwa mara upande wa watawala na wakubwa walijitokeza na matendo mabaya kama makanisa kubomolewa au kugeuzwa misikiti na kadhalika. Kwa mfano, msikiti mkuu wa Dameski nchini Syria ulikuwa zamani kanisa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Mwanzoni Waarabu waliahidi kuheshimu hilo, lakini mtawala aliyefuata alitaka jengo kubwa lililopatikana mjini kwa ajili ya ibada yake. Ndivyo ilivyotokea Waturuki walipoteka Konstantinopoli. Kanisa kuu la Hagia Sophia, hekima mtakatifu, liligeuka msikiti. Vipindi vya kulazimisha vilitokea tena na tena, hasa baada ya mataifa mapya kuwa Waislamu. Waarabu wenyewe walionyesha ustahimilifu zaidi kwa wenye imani nyingine, Wakristo, Wayahudi, wafuasi wa dini ya Uajemi na kadhalika, bila kusahau imani za jadi. Lakini Waturuki, Waajemi wa Mongolia baada ya kuwa Waislamu walikuwa wakali vibaya. Hasa vipindi kati ya Wakristo kutoka Ulaya na Waarabu viliongeza uchungu kwa Wakristo chini ya utawala wa Kiarabu. Katika vipindi hivyo Wakristo chini ya Waislamu waliweza kuangaliwa kama wasaliti na kuteswa, makanisa yao kubomolewa na kadhalika. Hii yote kwa sababu hizo dini mbili zililetwa barani Afrika. Kwa maana ndogo ilikuwa ni vita kati ya Waarabu na Wazungu. Kwa ujumla, majaribio ya vita vya msalaba ya kuikomboa nchi takatifu yalishindikana. Pamoja na hayo, vita hivyo vilidhoofisha Wakristo wa Mashariki waliozoea kuishi chini ya Waarabu Waislamu. Ilibidi walipe madeni yaliyoachwa nyuma na ndugu zao kutoka Ulaya ya Magharibi. Katika uhusiano mgumu kati ya dini hizo mbili kule Ulaya na Mashariki ya Kati, Waislamu wanastahili pia sifa. Ahadi nyingi walizozifanya zilivunjika, lakini mahali pengine Wakristo walipewa nafasi za kuendelea kuishi kati ya Waislamu hata kama ilikuwa kwa ubaguzi na mateso. Maisha yao yalikuwa mara nyingi magumu, lakini mahali pengine waliweza kubaki. Waliruhusiwa kuendelea na ibada zao, lakini waliweza kukataliwa kujenga makanisa au hata kutengeneza makanisa ya kale, isipokuwa kwa kulipia tena kodi za nyongeza. Katika mambo ya ndoa au urithi wa mali walikuwa chini ya makanisa yao. Viongozi wa makanisa yao waliwajibika mbele ya serikali ya Kiislamu juu ya ushirikiano mwema. Kwa namna hiyo, jumuiya ya makanisa kama vile la Kigiriki, la Kikopti, la Kisiria, la Kiarmenia na kadhalika zilihifadhiwa mpaka leo katika nchi za Kiarabu, isipokuwa idadi ya waumini wao waliendelea kupungua. Tena Wakristo walianza kuhamia nchi ambako watakuwa raia huru bila kasoro. Hiyo ni historia fupi ya Orthodox barani Afrika, historia ya kanisa ama historia ya Kikristo barani Afrika, pamoja na historia ya Waarabu barani Afrika, madini ya Uislamu barani Afrika. Kumbuka ya kwamba hizi dini zilipokuja barani Afrika kupitia Afrika ya Kaskazini, walikuta wenyeji wakiabudu mizimu. Huko Mbeya kulikuwepo na imani zao, Morogoro imani zao, Misri imani zao, Algeria imani zao, Ethiopia imani zao, South Africa imani zao. Lakini wageni hao walikuja kubadilisha sura zaidi ya Kiafrika kwa sababu moja tu, waliwazidi ujanja wenzetu. Hii ni HMG tukisema back to Africa. Sasa tumejua ukweli kwamba sasa haya mambo tuliletewa, cha msingi ni kubaki nyumbani, kwa sababu nyumbani kumenoga. Afrika inakuja kwa kasi. Usikose kufuatilia makala hizi ndani ya HMG, chaneli bora kabisa, chaneli ya Kiafrika. Kumbuka HMG ni waanzilishi wa mambo mazuri haya, wengine wataiga, sisi ni konki zaidi.